Haya, jaribu kucheza sana, amepotea nafasi na kwa mpira pale ndani ya kamba, bao la kwanza. Wanafunga bao la kwanza Ismail Mgunda, akiwa anapongezwa vile vile na Kapteni Abdulaziz Abud. Ilikuwa mzaa mzaa tu.
Ismail Mgunda, mchezaji wa zamani wa Tanzania Prisons, anaukwamisha vyema mpira nyavuni. Nduda alijaribu kufanya jitihada ambazo huwa anazofanya kila akisema kwamba hivi ndo huwa anafanya, lakini wapi, amecheza ndivyo sivyo. Kuwa na utulivu anapokuwa kwenye eneo lake, kifanya mahesabu mazuri.
Haya, anajaribu kusogea tena, nafasi inanyanyuliwa, mpira unakwenda, unaingia ndani ya kamba, bao moja zuri mno. Bao moja zuri mno linafungwa hapa. Akiwa anakwenda kupongezwa na Ismail Aidan Muhesa
Mbele ya wachezaji watatu amekuwa mtulivu na kumtambuka kipa, anaunyanyua kidogo pembezoni mwa nguzo ile, anaukwamisha ndani, fanya goli liwe 1-1.
kwenda kupiga mkwaju wa penalty ule. Kwenda kuchukua jukumu na kwenda kupiga mkwaju wa penalty Mwamnyeto Nondo Bakari.
Na ni Godfrey Massa kwenda langoni.
Haya, Bakari Nondo Mwamnyeto, penalty ya kwanza anafunga. Na kivumbi kinatimka pale kwenye kidoti.
Na ameitambaliza chini. Massa amejaribu kufuata lakini wapi, ameambulia tu kunyosha mbavu. Kuna penati zinapigwa, lakini hii ambayo ameipiga inaonyesha kwamba hakika alidhamiria kufunga.
Morogoro Combine sasa, jaribio la mkwaju wa penalty ya kwanza kwao. Said Mohamed Nduda langoni, inachezwa, kateswa Said Mohamed Nduda, 1-1 wanapata hawa Morogoro Combine. Wanakwenda timu Mwamnyeto kupiga penalty ya pili.
Aliambulia mateso tu, kabaki anashangaa ule umekwenda, akasema hii imeenda. Shangaa.
Zawadi Mauya kwenda kupiga mkwaju wa penalty ya pili. Zawadi Mauya, Zawadi Mauya, Mauya anafunga penalty moja nzuri sana, penalty ya pili
Mauya amepeleka kule kule ambapo wenzake walikuwa wakiupeleka. Hii ndio mwenye maana ya kwamba mwenye bomba huwa akai foleni. Mwenye shughuli ameshughulika kweli kweli na kufanikisha timu Mwamnyeto kupata penati mbili.
kwenda Morogoro Combine kupiga penalty. Yuko ndani Nduda kwenye mkwaju wa penalty. Morogoro Combine wanafunga penalty nzuri pia, Nduda anateswa tena kwa mara nyingine.
Kitu ambacho pata kukitazama ni kwamba kule kule alipofunga Mauya ndipo alipofunga huyu Nduda. Yeye anabaki kwenda upande ule ule ambaye ameung'ang'ania. Na baba, vipi huko? Katazwa usiame upande mwingine ama?
Kibwana Shomari, timu Mwamnyeto anakwenda kupiga penalty. Kibwana Shomari, Kibwana Shomari kahamisha upande huu na imeenda vizuri kweli kweli. Mlinda mlango alijua itapigwa kule kule kulia. Kibwana ametumia akili mno.
Hey, huwa anazungumza na kusema kwamba hupaswi kukalili, lakini unatakiwa kuelewa kwamba anaipiga naye pia ana akili. Alikalili ya kwamba huenda ikapelekwa kule ambapo wenzake wa awali walipeleka, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo alitegemea.
Morogoro Combine wanakwenda kupiga mkwaju wa penalty.
Morogoro Combine kwenda kupiga mkwaju wa penalty. Nduda atacheza ama namna gani? Inachezwa Kahama tena kule kule, mpira umepelekwa huko huko. Wanafunga hapa Morogoro Combine. Penalty moja nzuri pia.
Wameamua, na ni miongoni mwa penati nzuri ambazo zimepata kupigwa kwenye penati zote zilizopigwa. Amemhamisha golikipa, lakini golikipa yeye alikwenda sehemu tofauti na ambapo alikuwa ametarajia. Angalia hiyo, alidash kisha akasema mimi nauweka huku, wewe kama unakwenda huko basi subiri kwenye marejeo ya picha.
Haya, timu ya Mwamnyeto sasa kwenda kupiga penalty ya nne. Timu ya Mwamnyeto kwenda kupiga mkwaju wa penalty ya nne. Itakuwaje? Piga shuti moja maana mno, kipa alifuata lakini imeingia ndani ya nyavu.
He?
Penalty ya nne wanafunga timu Mwamnyeto, wanakwenda Morogoro Combine.
Sasa haya ni mateso. Alisema huenda ukaenda, lakini kuupata sasa, hiyo ndiyo shughuli yenyewe. Alinyoosha mbavu, lakini mwisho wa siku akamwambia wewe, utajaribu lakini hautaweza.
Haya, Nduda anateswa tena, alifuata ile, alifuata lakini akashindwa kuicheza. Shaka atakuwa anakwenda kupiga penalty Chama. Hiyo hapo Nduda aliteswa ile. Chama Clatous Chota.
Hakika Mwamba Lusaka ana dhamana ya kwenda kupiga mkwaju wa penati na mashabiki wamesikika.
Kama alikuwa anataka aende Chama.
Chama huyo jaribu kuangalia wapi aipeleke, mwamuzi amekwisha kuruhusu.
Chama Clatous. Chama anafunga. Anafunga penalty ile. Clatous Chota Chama.
Ni yeye Clatous Chota Chama, mchezaji wa timu ya Simba, leo hii amekuja kuunga mkono jitihada za wachezaji wenzake. Alichagua sehemu sahihi ya kuipeleka, piga mpira wa ufundi unakwenda unadunda dunda. Hakikisha jina ya kwamba linatoka Chama pindi utakapotuma pesa yako.
Morogoro Combine kwenda kupiga mkwaju huo wa tano.
Useti? Hakuna useti huo.
Mara nyingi mchezaji anaposeti mpira namna hii ni penalty inakuwaga na mashaka.
Haya, ngoja tuone
Haya, inachezwa. Hey, almanusura icheze Nduda. Uwanja wa Jamhuri Morogoro unashuhudia piga ni kupige magharibi hii. Wanakwenda timu ya Mwamnyeto sasa. Hii ni piga ni kupige, atakayekosa imelala kwake.
wakikosa ya kwamba imeishia hapo.
Anakwenda kupiga penalty ya sita. Kwa ajili ya penalty ya sita. Inachezwa mpira, anacheza mlinda mlango. Anafuta. Timu ya Mwamnyeto anapoteza penalty. Akiwa anacheka kweli kweli.
Anafurahi. Anamwambia hongera kijana kwa kile ambacho amekifanya. Hiyo hapo aliipeleka Golia akasema mimi nipo. Kaenda akaitema.
Sasa hii wakipoteza Morogoro Combine shughuli imeisha.
Kapteni.
Penalty hiyo karudi mbali. Oh! Penalty moja maana kweli kweli kuliko penalty zote naweza nikasema namna hiyo. Anafunga captain wa Morogoro Combine. Ilienda kugonga mtambaa panya, kagunga chini, ikarudi tena juu. Nduda akawa anahangaika tu pale pale kama unavyokaanga yai hivi unaligeuza geuza pale, hajui mpira uko wapi. Hatimaye penalty imeingia ndani ya lango, penalty 5-6. Wanapotea timu Mwamnyeto dhidi ya Morogoro Combine. Nduda hakufuta penalty hata moja. Tazama hiyo hapo.
Penati ya ufundi zaidi kuliko penati zote, huenda ndio maana imekuwa ya mwisho kabisa. Imeenda imegonga mtambao wa panya juu kule, kashuka chini. Nduda anabaki anashangaa, anabaki anashangaa.
Penati marizawa, penati nzuri kabisa, huenda ikawa inaingia kwenye rekodi kwenye penati ambazo zimewahi kupigwa kwenye michezo hii ya hisani. Anasema mimi ndio maana nilipewa kitambaa cha unahodha.
Haya, shughuli ya mikwaju ya penalti imemalizika hivyo. Toka mwanzo ulikuwa nami hapa Ulama Salum, mwenzangu Hussein Bori pamoja na Patrick Nyembera pale chini.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.